Naam, na hivi sasa nampisha mwanamichezo wetu Sunday Shomari kwa kutuarifu yale yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Sunday, sina wakati wa kuongea sana, kazi kwako.
Asante sana Mary. Katika kona ya michezo hii leo tunaanza michuano ya riadha ambapo Joyciline Jepkosgei wa Kenya alishinda mbio za wanawake za London Marathon Jumapili, wakati Sisay Lemma wa Ethiopia alishinda katika mbio za wanaume katika shindano la kwanza tangu janga la corona. Brigid Kosgei akilenga kuwa mwanamke wa kwanza kushinda mataji matatu mfululizo ya London Marathon tangu Katrin Dower wa Ujerumani mwaka 94 alishika nafasi ya 4. Jepkosgei alishinda kwa wakati mzuri binafsi wa saa 2 dakika 17 sekunde 43, wakati Degitu Azimeraw wa Ethiopia alimaliza wa pili akitumia saa 2 dakika 17 sekunde 58, na mwenzake Ashete Bekere alikuwa watatu akitumia saa 2 dakika 18 na sekunde 18. Kwa upande huo wanaume basi, Sisay Lemma wa Ethiopia alishindwa kumaliza mbio za Olympic kwa Japan mwezi Agosti, lakini alirudi kwa kishindo na kushinda katika mji mkuu wa Uingereza akitumia saa 2 dakika 4 sekunde 1. Naye Vincent Kipchumba wa Kenya alikuwa mshindi wa pili kwa mwaka wa pili akitumia saa 2 dakika 4 sekunde 28, wakati Mosinet Geremew wa Ethiopia alishinda nafasi ya tatu kwa saa 2 dakika 4 sekunde 41. Marathon ya London irudi katika hali ya kawaida kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2019 baada ya kufanyika bila ya wakimbiaji wa kawaida au watazamaji mwaka jana kwa sababu ya vizuizi vya COVID-19. Janga hilo lilizamisha hafla hiyo kuhamishwa kutoka Aprili hadi Oktoba mwaka 2020 na idadi ndogo ya wakimbiaji wa juu waliomaliza kuzunguka bustani ya St James. Lakini mwaka huu zaidi ya wanariadha 40,000 wa kawaida walijiunga na wanariadha wa juu kukimbia katika mbio zilizozoeleka za maili 26.2 kutoka Blackheath kusini mashariki mwa London hadi The Mall ambayo inaelekea kwenye jumba la Buckingham. Na kwingineko, mbio za 35 za Marathon des Sables, mashindano ya siku 6 kilomita 251 ultra marathon kuvuka jangwa la Sahara ilianza Jumapili hii kusini mwa Morocco, huku mamia ya washiriki wakiwa tayari kuingia kwenye moja ya mbio ngumu kabisa duniani. Marathon hiyo ya mchangani ni mbio ngumu ya hatua nyingi na mtihani wa kujitosheleza ambao huona wanariadha wenye uvumilivu wakipita katika mazingira yenye changamoto kubwa kwenye jangwa la Sahara. Wakimbiaji wanakimbia kote katika mchanga wa Morocco wenye joto kali la kama digrii 50 hivi Celsius. Sheria za marathon ya mchangani zinahitaji washiriki kujitosheleza kwa kubeba kila kitu wanachohitaji kuishi, ikiwa ni pamoja na vifaa vyote, chakula, wakibeba kila kitu, maji na mahema tu ndiyo hutolewa. Na kwingineko katika ligi ya NFL hapa Marekani, mchezaji mkongwe Tom Brady ameongoza kwenye kutoa pasi wakati aliposaidia timu yake ya Tampa Bay Buccaneers kushinda timu yake ya zamani New England Patriots kwa jumla ya pointi 19-17. Mchezaji huyo nafasi ya quarterback mwenye umri wa miaka 44 alipata yadi 68 alizohitaji kupitisha hatua muhimu ya yadi 80,358 iliyowekwa na Drew Brees. Kwa jumla, Brady alikamilisha pasi 22 kati ya 43 kwa yadi 269 kwa ushindi, na kulikuwa na mvutano mkubwa wakati wa dakika za mwisho za mchezo huo, kwani New England ilichukua uongozi ikiwa zimebaki sekunde 55 tu, lakini shuti la Nick Folk liligonga mwamba. Brady aliisaidia timu yake ya zamani ya Patriots kupata ushindi wa Super Bowl mara 6 akichezea timu hiyo, na alirudi nyumbani kwake kwa mara ya kwanza akiwa na timu ya Tampa ambayo aliwasaidia kushinda Super Bowl mwezi wa Februari. Na mwanamichezo Naomi Osaka ametolewa kwenye orodha ya 10 bora ya wanawake kwa mara ya kwanza tangu kushinda taji la US Open mwaka wa 2018. Mchezaji huyu wa Japan ambaye sasa anashika nafasi nambari ya 12 alijiondoa kutoka michuano ya French Open ya mwaka huu na akaikosa pia ile michuano ya Wimbledon kutokana na afya yake ya akili. Osaka mwenye umri wa miaka 23 pia aliamua kupumzika katika tennis mwezi wa Septemba baada ya utetezi wake wa taji la US Open kumalizika aliposhindwa na bibie Leylah Fernandez katika raundi ya tatu. Osaka, nambari 1 wa zamani ulimwenguni na mshindi mara 4 wa Grand Slam, alisema atarudi kwenye tennis mara tu akipata hamu ya kucheza tena. Karibu tena Naomi Osaka. Na hapo basi nakamilisha kona ya michezo kwako Mary Mgawe.
Pole sana kwake Osaka, lakini nadhani watu wanaandika kwenye mitandao wanasema nini juu yake.
Wanamsubiri kwa sababu ameamua kupumzika, basi wanamgoja, akiamua kurudi kama alivyosema, akijisikia hamu atarudi.
Anajipanga pengine.
Naam.
Basi nakushukuru sana Sande kuwa nasi siku ya leo. Shukrani sana mtazamaji kuwa nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuonane tena kesho panapo majaliwa katika kipindi chetu cha Duniani Leo. Tembelea mtandao wetu voaswahili.com, kule utakutana na taarifa nyingine zaidi. Usiku mwema.